Viongozi kutoka kaunti za Kajiado, Narok na Nakuru leo wamefanya kikao kuzungumzia mzozo wa mara kwa mara unaokumba eneo hilo. Viongozi hao waliojumuisha magavana, maseneta na wabunge wameafikia mwelekeo utakaosaidia kusitisha mizozo hiyo.
Katika eneo la Naivasha ndipo viongozi hawa walikongamana kwa mkutano wa kwanza wa kutafuta suluhu kwa mzozo unaoshuhudiwa katika eneo la Kedong kuhusu hatimiliki za mashamba, mzozo kati ya wachimbaji mchanga eneo la Mai Mahiu na hata ukosefu wa usalama kwenye mpaka wa Kajiado.
Viongozi wamekubali, wamechukua jukumu na pia wamesign ile mkataba ambao tumeweka kwamba kuanzia leo hakutakuwa na kufunga barabara.
Kufunga barabara haitatusaidia katika kukuza uchumi wetu.
Huku kesi nyingi za mashamba zikisalia kotini kwa miaka bila kutatuliwa, sasa viongozi hawa wamependekeza kubadili mwelekeo utakaoleta amani kwa wakazi wa eneo la Kedong.
Swala hili la ardhi tutafuatilia kama uongozi, na tungependa tuweze kusuluhisha kwa namna na njia ambayo haina furugu.
Tumesema ya kwamba ni vizuri tu wala Wamasai na wala watu ambao wanaishi hapo waishi kwa amani. Wamasai wakule nyasi, ile ng'ombe yao ikule nyasi mpaka siku ile ambaye tutaweza kutatua hii maneno.
In terms of ensuring that the investors who are coming to invest kwa hiyo sehemu hiyo yote wanapata environment which is conducive for them to come and invest their money.
Viongozi hawa sasa wakionyesha nia ya kuendeleza mikutano hii ya kuleta amani katika kaunti hizi tatu. Eneo la Kedong linajulikana na mizozo ambayo kwa miaka mingi imekuwa changamoto kwa usalama wa eneo hilo. Wiki tatu zilizopita, wachimbaji mchanga eneo hilo pia walifunga barabara kutoka Mai Mahiu kuelekea Narok, wakilalamikia ushuru wa biashara zao ambao walisema ni wa juu.
Hii ndio imemwangamiza hii.
Maria Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.